Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu tunavyoendelea kuvitoa mahala hapa, tunakukaribisha tena katika kipindi cha leo. Tufuatilie kupitia mitandao YouTube, Facebook na Instagram, tunapatikana kwa jina la Zakaria Mwasenga. Funika macho yako tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, niko tena hapa kukuwakilisha. Nataka niseme sifa zako, niseme ukuu wako kwa watu wako wa kike na wa kiume wanaonisikiliza jioni ya leo. Niwaambie kwamba wewe peke yako uliwapiga Wamisri kwa mapigo 10, ukawavusha watu wako jangwani miaka 40, nguo hazikuisha wala viatu havikuisha. Wewe peke yako ulimpiga Sihoni mfalme wa Amori na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zako ni za milele. Naomba jioni ya leo unipe nguvu, unipe uweza, unipe mamlaka, unipe kinywa cha kunena maneno makuu, kinywa kisichobishaniwa. Niziseme sifa zako kwa watu wako, niuseme ukuu wako kwa watu wako, ili wakujue kama Mungu na Baba wa maisha yao. Nikiomba hayo kwa jina la Yesu Kristo nikiamini, na watu wote tuseme amen. Leo niko na somo jipya kabisa ambalo nimelipa kichwa kinachosema atayafanya yote kuwa mapya. Atayafanya yote kuwa mapya. Yamkini kwenye maisha unayopita, unapita kwenye magumu, unapita kwenye misukosuko ya ndoa, biashara haziendi, majonzi kila wakati. Nimekuja kukwambia yote atayafanya kuwa mapya. Maana yeye peke yake aweza kuufanya usiku kuwa mchana, giza kuwa nuru. Na kwambia jioni ya leo atafanya nuru katika maisha yako. Atakupa hatua mpya, utasimama tena na utasonga mbele tena kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kila kitu unachofanya. Mariamu mama yake Yesu alipokuwa katika harusi kule Kana ya Galilaya, watu kadha wa kadha wakamfuata wakamwambia, huyu ni nani? Akamwambia, huyu mwanangu huyu, yeye ni Mwokozi na tena ni mponyaji. Anaponya kila magonjwa, anaponya kansa, anaponya TB na hata ukimwi pia anaponya. Damu yake ina nguvu kuliko damu za wanyama, kuliko damu za ndege, kuliko damu za binadamu wengine, kwa sababu ndani ya mishipa yake damu yake si damu ya kawaida, ni damu ya Mungu mwenyewe. Utakumbuka wakati Yesu yuko msalabani, wakampiga kwa mijeredi 39, 40 kasoro moja, wakamchoma kwa mikuki, kwa mkuki ubavuni, wakamgongelea misumari kwenye mikono na miguu yake, wakamvisha taji la miiba. Yesu alikuwa anachuruzika damu kwenye kichwa chake, damu kwenye mgongo, damu kwenye mikono na miguu, damu kwenye ubavu. Yale matone ya damu yakawa yanachuruzika kwenda chini, mabonge ya damu yanachuruzika, yanadondoka pale chini. Kwenye ulimwengu wa roho ulikuwa kama mto unaofurika kutokea mbinguni, na ule mto umekuwepo unafurika, unashuka kutokea mbinguni kwa miaka zaidi ya 2000 iliyopita, na leo ule mto unapita hapa. Ukipita hapa unaondoka na magonjwa, unaondoka na dhiki, unaondoka na balaa, na ghafla utaanza kuona amani ambayo hukuwahi kuiona kwenye maisha yako inakuja tena. Haijalishi huna kitu, utaonekana una kitu. Utaondoka hapa ni mjamzito wa neno la Bwana. Maono uliyokuwa umeweka pembeni yatafumuka kwa upya. Ndoto ulizokuwa umeziweka pembeni zitafumuka kwa upya. Mawazo yaliyokuwa umeyakatia tamaa yatakuja kwa upya, na ghafla watu watakuona unasimama, watakushangaa kwamba huyu tulimuona leo tofauti na tuliyemuona jana. Alilala mwingine akaamka mwingine.
Wale watu wakashangaa, wakasema ni mtu wa ajabu kiasi hicho. Mariamu akasema, acha niwaambie, haishii tu kuwa mponyaji, lakini pia yeye ni mwalimu. Hakuna anayeweza kutoroka kwenye kipindi chake. Anafundisha, anabariki, anashauri. Jioni ya leo mwambie, ewe mwalimu mwema, nimekuja hapa mbele zako, naomba unifundishe. Unifundishe kuhesabu, ni hesabu baraka zangu. Unifundishe kusoma, nisome maono yako unayonipa kwenye maisha yangu. Unifundishe uvumilivu, nijue kumvumilia kila mtu, nijue kumchukulia kila mtu, niishi na kila mtu pasipo kupata shida yoyote. Unichonge, unitengeneze niwe kama vile ni upendavyo wewe. Akasema, lakini pia msikilizeni yeye, chochote atakachowaambia yeye msikilizeni. Kuanzia leo msinisikilize mimi tena, msikilizeni yeye, atakachowaambia mkisikilize na mfuate yeye, kwa maana yeye ni njia na tena ni uzima. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mhubiri.